Kwanza ngoja niseme tu kwamba swala la kuangalia upya namna ya kuajiri walimu ni swala limetoka kwa wadau wakati wa kujadiliana kuboresha sera ya elimu. Na kama mnavyofahamu tumechukua takriban zaidi kidogo ya mwaka mzima kukusanya maoni, na wakati wote swali mojawapo ambalo limekuwa likiulizwa na hoja ambazo zimetolewa na mapendekezo ni kwamba tuhakikishe kwamba tunapata walimu bora, sio bora walimu, na kwamba taratibu wa kwamba mtu anakuwa mwalimu kwa sababu amekosa kazi nyingine zote tuangalie upya. Tuhakikishe kwamba tunapoajiri walimu tunachagua wale ambao ni wazuri sana. Kwa hiyo yapo katika mapendekezo ya sera ambayo tunasema ni sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023. Liko tamko kabisa kwenye sera. Sasa sera itakapopita ndio utaratibu mpya. Kwa hiyo tuanzie hapo tu kwamba ni mapendekezo ya wadau, na tangu yatolewe na hizi rasimu zimesomwa sana, sikupata kuona mtu yoyote aliyesimama akasema ondoeni hili. Swala la msingi hapa ni kwamba ni walimu wapya ndio ambao kutakuwa na utaratibu wa kuwachuja kwa kupitia mitihani. Na hiyo ipo kwa madaktari, ipo kwa fani nyingine, wanasheria na kadhalika. Sasa hawa madaktari na wanasheria wote wanapitia mkononi mwa walimu. Kwa hiyo swala la ualimu ni muhimu sana kwa sababu ndio wanatufundishia madaktari wetu baadaye, wanatufundishia wahasibu, wanatufundishia wanasheria na kadhalika. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, hata vile vile mtu unaweza kujiuliza, endapo tunatangaza nafasi za ajira, tuseme tu kwa mfano nafasi ziko 10, alafu waliomba nafasi ziko 10 lakini waliomba wako 100. Sasa hivi katika wale 100 unachaguaje 10? Unachaguaje? Utaangalia waliokaa mtaani muda mrefu zaidi au waliomaliza karibuni zaidi au vipi? Lazima kuwe na namna fulani ya kuwachuja ambayo itasaidia yule aliyekosa, hata mwenyewe akiangalia atasema, ah, bwana kweli bwana, katika chujio hili kwa kweli nimekosa. Vinginevyo itakuwa haifahamiki. Lakini kimsingi kama nilivyosema, hili ni swala la kisera, ni maoni ya wadau, wameunga mkono, na hata tulivyorudia, na kwa sababu tumefanya semina mara nyingi nyingine tumefanya na wabunge hapa, tumeleta na walimu, limeenda vizuri. Kwa walimu walioko bado kwenye kazi, wale kazi yetu kubwa ni kuendelea kuwasaidia, kuwapeleka mashuleni, kuwafanyia semina na kadhalika. Wale hawatahusika na mitihani, tutaendelea nao, na hata sasa hivi tumeweka fedha kwenye budget, tunarudisha kwenye orientation, tunapeleka kwenye training nyingine kama wanavyofanya kada nyingine zote kuwaendeleza, na tutajitahidi zaidi kuhakikisha kwamba fursa za kwenda kujisomesha zaidi zinakuwepo. Kwa hiyo wale wataendelea kufanya kazi kama kawaida mpaka watakapostaafu. Ila ukitaka kuwa mwalimu mpya baada ya hii sera kupita, itakapopita, ukitaka kuwa mwalimu mpya hakikisha kwamba wewe kweli ni bora, sio tu kwamba umetafuta kazi nyingine zote umekosa, sasa ndio unasema basi ngoja nikatafute ualimu.
Matarajio ya sera inaweza kuwa tayari wakati gani?
Sasa hivi kama ninavyosema, sera, rasimu ya mwisho tumeitoa na tunaona kabisa kwamba kila tunachojadili hakuna kipya tena kinachokuja, ni yale yale ambayo tunazungumza. Kwa hiyo cabinet paper inakamilika, itaenda kwenye cabinet, itapita. Natumaini kwamba ikifika mwezi wa 9 pengine tutakuwa tumeshapata uamuzi wa mwisho wa serikali na sera inapitishwa. Baraza la mawaziri ndio linamshauri rais kwamba tunakuomba ukubali, baada ya wao kujadiliana sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo inaenda sasa hivi itakakwenda, itaenda kwenye kitu kinachoitwa Cabinet Secretariat. Watajadili, wakimaliza na wenyewe watachuja, watapeleka kitu kinachoitwa Interministerial Technical Committee ambaye ni kamati ya makatibu wakuu. Ikitoka kule sasa ndio inaletwa kwenye baraza la mawaziri, na kwenye baraza la mawaziri, mawaziri wenyewe watachambua, halafu kwa busara zao watasema labda watamshauri rais, na sisi tutaomba watamshauri rais kwamba tunakuomba Mheshimiwa Rais uridhie kwamba hii ili toleo jipya la sera lipite na kuanza utekelezaji. Lakini kwa sababu tumepita mchakato fulani ya ndani, tunajua baadhi ya michakato ya ndani, tumeshaweka na budget tayari kwa ajili ya utekelezaji wa hatua za awamu kabisa za sera. Kwa mfano utekelezaji wa mitaala mipya tutaanza Januari, tumetenga fedha, tunaanza kuandaa vitabu na kadhalika, kwa matarajio kwamba kwa sababu swala la mitaala kwa kweli ni swala la kiufundi, kawaida lilikuwa halipiti kwenye cabinet, lakini safari hii tumelipitisha kwenye cabinet kwa sababu linaendana na mabadiliko makubwa sana ya kisera. Sera ile ikishapitishwa tu, sisi tuko tayari kwa ajili ya utekelezaji.
Labda kwa ufahamu tu wa kawaida, Mheshimiwa, huu utaratibu utakapokuwa tayari, huu mtihani ambao wanapewa unakuwa ni wa aina gani? Unajua kuna kitu ambacho mtu anaweza akajiuliza, unakuwa ni wa aina gani, practical, ni theory? Na baada ya hapo yule ambaye atafeli Atalazimika kwenda kusoma tena kwa ajili ya kutafuta ajira ama ni nini kitafanyika kwa?
Kimsingi details zote zitakuja wakati wa utekelezaji, kwa sababu hili ni tamko la kisera tu kwamba kutakuwa na mitihani. Namna ya kufanya yatafafanuliwa baadaye, lakini kumbuka sio profession ya kwanza kuwa na mitihani baada ya kupata degree. Ukisoma accounts hata ungepata Bachelor of Commerce sasa hivi, ukimaliza ili uweze kuwa professional accountant lazima ufanye mtihani. Ukisoma sheria, ukimaliza degree yako ya sheria, unataka kuwa wakili, lazima ufanye vile vile, kuna utaratibu wa kufanya mtihani na madaktari, lakini utaratibu utawekwa vizuri, na huo utaratibu sasa, zile details bado utashirikisha wadau, lakini swala la msingi ni kwamba ni tamko la kisera lipo, labda libadilike mbele ya safari, lakini mpaka hapa tulipofika wadau wengi wanasema hivyo. Na nakumbuka wakati fulani tulivyokuwa Zanzibar, rais wetu alisema unajua, na nilikuwepo siku hiyo, alisema waziri muangalie, kwa sababu imefika mahali mtu akitaka kazi akatafuta kazi kakosa, akienda kwa mzazi wake anasema, anamwambia mzazi wake nimekosa kazi, anamwambia umekosa kazi, umekosa hata ualimu. Yaani ualimu kama ndio kazi ya mwisho kabisa, kwamba unatafuta kazi nyingine ukikosa uenda kwenye ualimu. Sisi tunataka ile hadhi ya ualimu irudi, na wadau ndivyo wanavyotaka. Hata ile kujua tu kwamba nimebaki kama mwalimu lakini hadhi yangu ni kwamba na uwezo mkubwa zaidi, inampa hadhi katika jamii. Yapo masuala ya maslahi, yapo masuala mengine chungu mzima, lakini vile vile tujue kuwe na hadhi kwamba huyu mwalimu hivi hivi. Unakuwa mwalimu kwa sababu umeandaliwa na kwa kweli umeenda vizuri. Sasa kuna wengine wanasema ina maana hatuna imani na vyuo vyetu. Hata wahasibu wanasoma kwenye vyuo vyetu alafu wanafanya tena mtihani. Wanasheria wanasoma vyuo vyetu alafu wanafanya mtihani, lakini vile vile kuna watu wanasoma degree labda Makerere ya ualimu, anasoma Nairobi ya ualimu, anasoma Zambia, ambaye ni Mtanzania, akija hapa naye anataka kuwa mwalimu. Kwa kuna sababu za kimsingi sana kuendelea na hilo tamko kama ambavyo vimependekezwa na wadau. Actually wadau walienda mbali zaidi kwamba tuwe na leseni ya ualimu. Wewe unataka kuwa mwalimu kama wakili unapewa leseni, utafundisha, lakini upate ile leseni lazima uwe umepita. Lakini lazima niseme tena, details zitakuja. Hili ni tamko la kisera. Sera ikishakuwepo, kuna kuaga na sheria inafuata, kuna kuaga na kanuni ambazo zitachambua yote hayo na namna ya kulitekeleza, alafu wanashirikishwa wadau. Yaani hatuwezi kutunga sheria na kuja kuweka kanuni bila kuwashirikisha wadau. Kwa kutakuwa na ushirikishaji mkubwa. Labda nirudie tena na tena na tena, walimu walioko makazini, tunatenga bajeti, tutaendelea kutenga bajeti kuhakikisha kwamba na wenyewe tunawasaidia kujiendeleza, lakini hatutawaondoa kazini kabisa. Wenyewe watabaki hivyo mpaka wakati watakapostaafu.